Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbabi alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika halaka ya 15 kwenye kipindi chetu cha Fattabi'uni, Nifwateni Mimi Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa mwongozo wetu wa leo umehifadhiwa kwa Bukhari na Muslim kutokamana na mapokezi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, qala alayhi salatu wassalam: idha awa ahadukum ila firashihi falyanfudh firashahu bidakhilati izarihi fa innahu la yadri ma khalafahu alayhi. Alhadith au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, ukiwa mwongozo wetu wa leo umehifadhiwa kwa Bukhari na Muslim kutokamana na mapokezi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi atakapokuja mmoja wenu katika matarisi yake katika kulala, basi alikukute godoro lake kabla hajalala, kwa sababu hajui mmoja wenu ni kitu gani ambacho kwamba kilichoko pale cha madhara. Anapokulikukuta matarisi yake inakuwa ni salama kwake yeye, wa illa huenda akawa ni mwenye kudhurika.